Diego, habari za wakati huu?
Njema kabisa mzee.
Vizuri.
Alhamdulillah.
Sawa bwana, tumekuja kupiga story na wewe, lakini taarifa kubwa ni usajili kwenye kikosi cha Young Africans. Tumepata kuona kwamba Young Africans wameshakamilisha dili moja hivi kutoka nje ya ardhi ya Tanzania, na mchezaji anatokea kwenye ardhi ya Kongo, na muda wowote kinachosubiriwa kwa sasa ni kutambulishwa, na watu wanaeleza kwamba huenda Yanga kama atafanya vizuri kwenye game yake ya tarehe 25, basi pia ikatumika sehemu ya kumtambulisha kinda huyo kutokea pale Kongo. Taarifa hizi zikoje? Wewe ni miongoni mwa watu ambao wana vyanzo vya uhakika kwenye masuala mazima ya usajili.
Kwanza karibu mzee.
Asante.
Niwakaribishe wana Kings eh?
Yes.
Ya, na kubwa zaidi ni kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea, na so far huu ndo wakati wake.
Okay. Ndio.
Kipindi cha sajili ndo hiki, na tayari mbio zimeanza kwa vilabu tofauti tofauti kwa nchini.
Yes.
Naona Azam wanajaribu kuboresha eneo lao la ushambuliaji
Ndio.
na eneo la benchi la ufundi kwa kumleta Ibenge, na kwenye ushambuliaji wana mazungumzo yanaendelea kumbakisha Sila.
Okay.
Yes, huku Faisal issue yake ikiwa bado iko kwenye mazungumzo yanaendelea, ofa huku na kule.
Yes.
Na kingine ni kwamba upande wa Simba tayari kuna wachezaji wazawa ndani pamoja na wachezaji wengine kutoka nje, pamoja na mazungumzo yanaendelea na golikipa wao. Of course kuna vilabu vinamuhitaji Simba na wao wameonyesha nia ya kumtaka asalie, lakini kuna viongozi wanaohitaji pia aweze kuondoka golikipa wao kutokana na mambo ambayo sio ya kimpira zaidi anayohusishwa nayo. Kwa upande wa Young Africans tunafahamu kwamba tayari kuna wachezaji ndani ya klabu First 11 wameanza mazungumzo nao, kuna ambao wameshakwisha kusaini tayari na wengine mazungumzo yanaendelea kuboresha maslahi, na mengine yaliyosalia ni maongezeko, na Young Africans wanatazamia kuongeza wachezaji kuanzia 6 kwa taarifa za awali. Kama watapungua ama kuongezeka tutafahamu zaidi mbeleni, lakini katika maongezeko hayo wanahitaji kuboresha pia eneo la ulinzi, na kwenye eneo la ulinzi tunafahamu Young Africans wamekuwa na walinzi bora, lakini wamekuwa na scarcity, wamekuwa na ukame, wamekuwa na walinzi bora lakini wako very limited in numbers. Kwa nini? Hawana walinzi wengine wa kufanya mabadiliko. Unakuta Young Africans ana Diki, Baka, hana sabu nje. Ni wachezaji ambao wamekosa wachezaji wa kupokezana nao. Kwa nini? Unakuwa na Mwamnyeto ambaye bado anaendelea kuitafuta fomu yake, unakosa wachezaji wa kimataifa au wachezaji wenye level kubwa zaidi ya Diki na Baka. Kwa hiyo wamekuwa na namba ambayo iko very limited. Kwenye beki za pembeni ameumia Yao Kouassi, unaona hakuna mlinzi mwingine wa kwenda kulevel pale alipokuwa Yao Kouassi au kupandia zaidi. Kwa hiyo bado Yao Kouassi anajihakikishia namba hata akipona leo kwamba anacheza first 11 anaingia. Lakini kufanya ongezeko kwenye eneo la ulinzi, of course Young Africans mpaka sasa hivi ni 80% kumalizana na Ibrahima Keita ambaye alikuwa anaitumikia mpaka sasa hivi anaitumikia TP Englebert Mazembe, yes, ya Congo.
Okay. Mazembe.
Of course ni mchezaji mzuri, na kwa nini tunasema 80% ni kwamba tayari mazungumzo na Young Africans yalishakaa mahala pazuri, na mchezaji kuna tekniki anazitumia ili kuweza kulazimisha sajili yake ya kwenda Young Africans. Miongoni mwa hizo tekniki ni tayari tunafahamu kwamba Kongo hawajamaliza bado, hawajamaliza ligi, lakini yeye hayupo kikosini.
Ndio. Okay.
Ina maana anaishi maisha mengine nje ya klabu ya TP Mazembe.
Ya TP Mazembe. Sawa.
Yes, kwa hilo ndo ambalo linapelekea urahisi kwa dili hili la Young Africans kuweza kukamilika. Changamoto pekee ni kwamba Mazembe bado wanamuhitaji. Mazembe bado wanahitaji kuboresha eneo lao la ulinzi, kiungo na ushambuliaji kuelekea msimu unaofuata, lakini ni mchezaji ndiye anayehitaji Kwenda kutafuta changamoto mpya eneo lingine, kwa sababu bado ana mkataba mwaka mmoja na TP Englebert Mazembe, bado ana mkataba mwaka mmoja, lakini tayari ameshashawishika na ofa ya wananchi.
Mazembe, yeah.
Na kumbuka kwamba Engineer Hersi ana mahusiano mazuri na Katumbi ambaye ni rais wa klabu ya TP Mazembe, hivyo mazungumzo kati yao ndio ambayo yanaweza kupelekea kuona hili dili litakamilika kwa namna ipi, lakini mpaka hivi sasa maslahi binafsi ya mchezaji na timu yameshafikiwa, imebaki tu makubaliano, kwa sababu mchezaji bado ana mkataba wa mwaka mmoja zaidi na klabu ya TP Englebert Mazembe, lakini kilichosalia ni hiko, wakikubaliana tu basi tunamuona na uzi wa kijani na manjano msimu unaofuata.
Okay. Mazembe, yeah. Ndio. Wewe sasa ukiutazama usajili huu wa Ibrahim Keita kutokea pale TP Mazembe kujiunga na klabu ya Young Africans. Young Africans tayari wako na mabeki ambao wamejitengenezea ufalme ndani ya kikosi hicho, mabeki wa kati, lakini pia hata pembeni yao ni majeruhi, lakini ukitazama Israel Patrick Mwenda amekuja anachukua nafasi na Kibwana pia akipata nafasi si beki mbaya. Unaona akija kwa uwezo wake, lakini pia kwa changamoto ya mabeki ambao anakutana nao Yanga, atapata nafasi moja kwa moja, ama naye itakuwa ni ile tusubiri muda ufike ingie kwenye kikosi, kwamba atakuja kwa maana ya kuanzia benchi kisha atafute nafasi kidogo kidogo ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans kilichosheheni nyota kibao wenye uwezo mkubwa.
Of course kwa quality alionayo namuona ni mchezaji ambaye anaenda kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans, lakini hivi sasa tufahamu kwamba yuko anafanya mazoezi binafsi, achezi na timu, kwa kuna ile fitness level fulani anaikosa, lakini kwa kuwa ni usajili wa dirisha kubwa, anaweza kuja kuanza pre-season na timu kuelekea msimu unaofuata. Kwa asili ya wachezaji wanaotoka Kongo kuja Tanzania, namuona akiwa na nafasi kubwa ya kwenda kuonyesha makali yake moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans, japo tumekuwa na namba ya wachezaji kutoka Kongo ambao hatujaona wakiingia moja kwa moja kwenye vikosi, kwa maana ya kule walipotoka, ushindani waliokuwa nao na walivyokuja Tanzania, umekuta ushindani upo juu zaidi. Hapa namzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, alianza kuichezea Simba lakini hakuwa mkali yule kama ambavyo tuliendelea kumuona siku zilivyosogea. Yes, tukaenda kumuona Ikanga Lombo ambaye naye alikuja mpaka leo anaendelea kujitafuta.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye naona ana nafasi hiyo, licha ya uzuri na ubora alionao, ana nafasi ya kwenda kujitafuta, labda apate pre-season ambayo itamwezesha kuweza kupandia pale, awe sawasawa na wenzake, akae kwenye fitness ambayo iko sawa na akina Nzengeli, Pacome, akae sawa na kina Jobu, akae sawa na kina Baka. Hapo utaweza kumuona akionyesha ile quality yake moja kwa moja, lakini tofauti na hivyo itabidi apate muda wa kuendelea ku level up ile level ya ushindani ambayo anatoka nayo Kongo kuja nayo Tanzania.
Ndio. Tanzania. Okay.
Nimekutolea mifano hapo, Mpanzu sio mbaya, Ikangalombo sio mbaya, lakini imebidi tuwasubiri ili tuwaone pale kwenye hilo daraja ambalo tunawaona hivi sasa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hata na yeye inaweza ikawa hivyo.
Kwingineko tunataka pia tufahamu, tukiachana na dili hilo la Ibrahim Keita ndani ya kikosi cha Yanga, ni usajili upi ambao unahusishwa sana ndani ya kikosi cha Yanga? Wananchi wanataka wafahamu bwana, kunani kwenye timu yao, tukiachana na Keita ambaye kwa 80% umetuambia dili lake limekamilika ndani ya kikosi hicho cha Yanga Afrika.
Of course kuna ambao tayari tulishawahi kuwadokeza hapo awali, the likes of Soa, mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao namba zinawabeba.
Yes.
Mchezaji kama Marouf Tchakei anahusishwa kwenda kuichezea Young Africans of course, na amekuwa kwenye kiwango kizuri especially kwa msimu huu. Tunaona ameweza kuonyesha kile alichonacho. Baada Asa wamekuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuonyesha kile alichonacho na tutazamie kwenda kumuona kwenye uzi wa kijani na manjano. Of course kutoka nje ya mipaka ya Tanzania moja kwa moja utamtaja mtu kama Gilberto ambaye ni mchezaji wa Orlando Pirates akitumikia Petro de Luanda kwa mkopo.
Petro de Luanda, yes. Yeah.
Yes, ni mmoja kati ya wachezaji ambao anatajwa moja kwa moja ndani ya Young Africans kutokana na mazungumzo yanayoendelea na kutokana na urahisi uliopo wa Young Africans kumpata, na hili dili linachagizwa zaidi na Engineer Hersi ambaye ndiye amekuwa connected moja kwa moja na Orlando Pirates kumpata mchezaji huyo.
Yeah.
Kilichopo ni Yanga wanaangalia kocha ambaye watakuwa naye kuelekea msimu unaofuata.
Yeah.
Kwa nini kocha, licha ya kwamba mchezaji ni mzuri, Yanga hawataki kuwa na mchezaji aina ya Morrison mwingine, kwa maana mchezaji aje na kiwango kizuri sawa, lakini awe ana pilika pilika za hapa na pale, na tunamfahamu Gilberto ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaishi wakiwa na stori nyingi nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja.
Okay.
Of course ndani ya dakika 90 atakupa kiwango kizuri, atakupa 7% ya 10, atakupa 8 ya 10, lakini nje ya uwanja ujiandae kwa stori za hapa na pale, viwanja.
Yeah.
Amekumbwa na stori nyingi sana akiwa na klabu ya Orlando Pirates za maisha ya nje ya dakika 90.
Yeah, one.
Yes, jambo ambalo makocha wengi wamekuwa wakihofia wachezaji wa namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo mazungumzo mazuri baina ya mchezaji na timu ni jambo moja, lakini mahitaji ya kocha kwa timu, kumbuka kocha ambaye anakuja anaenda kuanza upya project ya Yanga. Ni project ya Yanga inaendelea, lakini wanaianza upya kwa kuirefresh. Wanairefresh vipi? Young Africans wao wanalifaa msimu uliomalizika kama msimu ambao wamefeli. Licha ya kwamba wamechukua mataji kadhaa, ila wanalifaa kama msimu ambao wamefeli kutokana na kushindwa kuonyesha kile ambacho walidhamiria kukionyesha kwenye ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo wanaenda tena kuanza upya kwenye ngazi ya kimataifa na hawataki mchezo kwa msimu unaofuata. Kwa nini? Kwa sababu utaratibu ni tofauti. Kimataifa ukifungwa unaondoka, yani hakuna kuangukia tena shirikisho.
Yeah. Yes.
Yes, kwa hiyo wamehitaji kwenda very attentive kwenye michuano ya klabu bingwa msimu unaofuata. Hivyo wanakuwa na benchi la ufundi ambayo na yenyewe inaenda kuanza very professional and attentive. Kwa nini? Kwa sababu na wao wanakuja wakijua kwamba hii timu inadai kwenda kufanya vizuri kimataifa,
Yeah.
na benchi la ufundi nao litadai timu wachezaji ambao wapo kwenye daraja hilo la wao kuwawezesha kwenda kung'aa kwenye ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo mchezaji kama Gilberto ataifaa Yanga kwa namna ambavyo anatumika, lakini changamoto pekee ni maisha ya nje ya uwanja.
Ya uwanja. Okay.
Na kuna wachezaji wengine ambao wanahusishwa, lakini kwa sasa ni bado mapema sana kuwazungumzia kwa sababu sio Yanga peke yake wanaofanya mazungumzo na wachezaji hao.
Okay.
Nitakudokeza tu mfano wa mchezaji ambaye ameitumikia ligi kuu Uingereza, ameitumikia ligi kuu ya Misri, ameifunga Young Africans goli kwenye michuano ya kimataifa kwenye sare ya goli 1-1 dhidi ya Ahli, namzungumzia Percy Mbuzi Tau.
Tau. Yeah.
Na yeye kambi yake inafanya mazungumzo na kambi ya Yanga, inafanya mazungumzo na kambi ya Orlando, inafanya mazungumzo na kambi ya Kaizer, inafanya mazungumzo na kambi ya Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kuwataja Young Africans peke yake kwa sababu mazungumzo si kati ya Young Africans na Percy Tau pekee, bali na vilabu vingine, ila tutakapokaa kwenye hatua nzuri ya kwamba labda tutaweza kuzungumza, kwa sababu mchezaji na yeye mezani anataka dau tu.
Yes. Yes.
Yes, kwa sababu tayari yupo kwenye hatua za kuumaliza mpira wake, ashacheza katika daraja kubwa kabisa, hivyo hataki kucheza kwa pressure zaidi, ila anatafuta shilingi iende kwenye bank account.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Young Africans wakifanikiwa hapo watakuwa wamepata mchezaji mzuri, lakini hiyo vita wako peke yao, wako na timu nyingine ambao ni majanti wa soka la Afrika na soka la nyumbani kwao Percy Tau, timu kama Kaizer, Orlando na Mamelodi Sundowns. Kwa ni hivyo tu mzee.
Bwana Diego, mimi nikushukuru sana bro.
Asante sana. Karibu.
Shukrani sana.
Asante.
Ku Tana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.